Karibu mtazamaji wangu kwenye kipindi cha leo. Nilikuahidi ya kwamba kila Sunday nitakujia hewani ili kukuletea neno la Mungu, ndio uendelee ukipata ufahamu wa neno la Mungu, kwa sababu nilikwambia hizi ni nyakati mbaya. Hapa ni Kayole Prophetic Rescue Ministries, na tunamhubiri Kristo aliyesulubishwa na akafufuka, na hatuna mambo mingi, tunataka watu wamjue Kristo na siku ya kwenda mbinguni wawe na uhakika, kwa sababu kupata wokovu haina uhakika ya kwenda mbinguni, sababu hata ukapata passport saa hii ya kusafiri nje ya nchi haina uhakika unaweza ukasafiri ukiwa na rekodi mbaya kwa DCI. Kitu cha kwanza utafika airport na watakwambia hii passport yako ni valid, lakini kuna tagi imewekwa ya kwamba hauwezi ukasafiri nje ya nchi kwa sababu una kesi ya kujibu katika nchi ya Kenya. Unaweza ukawa umeokoka na wokovu wako ukawa ni mchafu, na ifikapo siku ya kwenda mbinguni iwe ya kwamba hautapata hiyo nafasi. Kwa hivyo jihadhari sana mpendwa, na ujihadhari na watu wanasema ya kwamba you can't lose your salvation. Ninakuhakikishia you can lose your salvation, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna majadiliano hapo. Ninaendelea na lile somo nimekuwa nikiliongea kuhusu mambo ambayo ni matata ama watu wanaona ina utata kuhusu nguvu za giza, na tukawa tumesoma maandiko kadhaa, na leo ninataka kutia nguvu mambo hayo na kukueleza kile ambacho tunapigana nacho, kwa sababu wengi wanapigana na dini, wengi wanapiga mhubiri fulani, wengi wanaongea mambo hata kwenye nyakati hii unashangaa bila kuelewa ya kwamba hizo ni tactics tu za shetani za kuwafanya wataua wawe diverted kuliko kupigana na the real enemy. Wanaanza kupigana na mambo ambayo haina effect kwa ufalme wa shetani, kitu kama mavazi, kitu kama nini. Sijasema uende ushi, mtazamaji wangu, lakini kuna mambo mengi tu inakuwa imeongelewa sana, sijui nini sijui nini. Ubaya ni uende ushi, usiende ushi. Biblia inakataa hiyo, lakini kuvaa decent sio lazima uvae kiguo kinaenda kikiokota fubi. Lakini tena wale nao wanafaa ile inaokota fubi, hakuna pepo hapo, wanasikia wako comfortable namna hiyo. Leo ninataka tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 na mstari wa 12, na nitasoma kwa Kiingereza nikikutafutia wewe Mswahili mahali nitapata Biblia ya Kiswahili, sababu Kiingereza inasema hivi: For we wrestle not against flesh and the blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of the world, against spiritual wickedness in the high places. Kwa Mswahili anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. So wokovu si jambo tu la kupiga msalaba na kupiga maombi marefu. Hapana, ni kuelewa kile ambacho unapigana nacho, kwa sababu shetani yumo duniani na anatumia mapepo na anatumia wale watu nao wako ordained katika ufalme wa shetani. Mtu kama mchawi na mganga ni mtu amepewa shahada katika ubaya na amekuwa ordained kuwakilisha shetani na kusababisha mambo ya kishetani yawe yanakuwa yakiwekwa ndani ya watu. Kwa hivyo wewe msikilizaji wangu uko na view ya kuwa maybe mapepo hayapo, na ndio kuna wengine wanasema ya kwamba mtu akifundishwa neno la Mungu pepo hasitapata nafasi. Lakini washa nikuulize, ukikuta mtu amefungwa na kaba, what are you supposed to do? Ni kufungua hizo kaba, ndio alafu akishafunguliwa hizo kaba ndio unakuwa na wepesi, unaweza ukamfundisha ndio alielewe neno la hilo la Mungu. Lakini huwezi ukaniambia ya kwamba sitashughulikia kufungua mtu ati nimfundishe neno la Mungu. Nikuulize wewe kama una akili timamu, ukute wazimu ambaye ako kule anaokota uchafu na kukula uchafu, umwambie kuja hapa nikufundishe neno la Mungu, it does not make any sense. Inafaa kwanza ushughulikie kilichomfunga, umunasue kwa kile kilichomkamata, alafu umweleze habari njema za ufalme wa Mungu. Na ndio Yesu aliwaambia ya kwamba nenda mkiwafungua. Note that, kufungua. Haufungui kwa kufundisha. Kufundisha, anaongea kufundisha. I can give you reference. Wakati anatumana nyumba wakashukue nyumba ya kufanyia Last Supper, alitumana akasema nenda kamwambie mwalimu. Ametumana. Hakusema deliverer or the healer, alisema mwalimu. Elewa, Yesu ni mwalimu ndio, Lakini kabla mtu hajafunguliwa, kufundisha huyo mtu ni vigumu. Na Biblia Paulo hapa anawaongelesha Waefeso kwa sababu maybe aliona wanashindana na vitu vya kimwili sana. Usikule hii, usilale hapa, sijui usifanye hii, yani mambo ya kimwili bila kuelewa asili ya dhambi ni moyo unaowaza mabaya. Kama wewe pamoja na kusema wewe ni Mkristo na unawaza mabaya ndani ya jirani, kwa kinyume na jirani yako, na bado unajifanya wewe ni mtaua, my friend, hakuna mahali unaenda, lazima ubadilike hiyo tabia ulionayo. Sikiza nikwambie, kile tunapigana nacho sio kulala njaa, sio kwenda kanisani kurukaruka na kuanguka, ni kuelewa yule mfalme wa giza, yule tunapigana naye ambaye ni shetani. Na Biblia imetuambia kwamba kile ambacho tunapigana, na kwa sababu muda wangu ni mchache wa kuwa hewani, nenda kasome hilo andiko ulielewe, ndio uelewe kile tunapigana. Mapepo ni pati moja tu, lakini kuna sehemu ambayo hayo mapepo yanachukua command, yanakuwa commanded. So there are those demons ambazo ni mabig boss ambazo zinapeana orders. Na sasa kama hautataka kushabua mambo haya, elewa neno hili. Neno la Mungu linasema watu wangu wanapotea because of lack of knowledge. Sasa wewe usipinge knowledge, kila hauelewi uliza uelezwe. Waliokolea katika mambo ya kiungu watakufundisha. Hakuna mtu huwa anazaliwa anajua haya maneno. Unafundishwa na waliokutangulia na ambao Mungu amejifunua kwao, na ndio na wewe unapata ufahamu. Washa nikuombee ndio tukutane siku ya Sunday ijayo ambayo nitakuwa ninaendelea na andiko hili. Baba yetu, katika jina la Yesu, ninamuombea mtazamaji wangu siku ya leo. Inawezekana alimefika mahali akakata tamaa na akaona kana kwamba Yesu amekaa kabla hajarudi, na ameona ya kwamba kurudi mambo ya kidunia ndio vizuri. Sikiza nikwambie, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakunasua kwenye roho zilizokukamata kwa damu ya Kristo, na ninaashiria neema ya Mungu na damu ya Kristo ikanene mema juu ya maisha yako. Asante, Mungu akubariki mpaka wiki ijayo. Shalom, shalom, God bless you.